Bongo Trendy TV.
Mpendeza sana ndugu yangu.
Shukrani.
Okay, kabla ya yote ningeomba kwanza tutambulishie pembeni yetu hapa tujue ni nani ambaye unaendelea kama
Huyu si mtu kama watu wengine, rafiki yangu, rafiki yangu.
Okay. Rafiki.
Rafiki yangu sana.
Okay. Anyways, leo ni siku kubwa sana kwa listening party ya album yako. Unaweza kuwaambia mashabiki zako nini ambacho umewaandalia, lakini pia kwenye album kuna kitu gani?
Kikubwa tumekuja kusikiza album. Albamu itakuwa ina nyimbo 15. Kuna featuring 7, wasanii watano kutoka Tanzania, wasanii wawili, mmoja kutoka Kenya, mwingine kutoka Nigeria. Kikubwa tumekuja kusikiliza album. Kwa hiyo kule ndani tunaposikiza album ndo mambo mengine mengi nadhani tutayajua.
Okay. Okay.
Yeah.
Muziki ni biashara na mimi nitakuwa nimefanya research kabla ya kuachia album yako.
Yeah.
Pengine kipi ambacho kimeongezeka kwenye album ya Beka Flavour tofauti na album nyingine ambazo zimetoka nyuma?
Kikubwa watu wanajua mimi nafanyaga nini, lakini mimi ni mzalendo sana. Kwenye album yangu kuna asilimia 99 Bongo Flava. Asilimia kama moja ndo unajua lazima tunafanya biashara kama wanavyosema muziki ni biashara. Kwa uwezo ukafanya tu Bongo Flava, Bongo Flava, siku hizi watu kidogo wamejiupdate. Wanataka kidogo changing. Kwa hiyo tumechop kidogo, kuna muziki tumechop kidogo kwa sababu kutafuta mabadiliko, lakini asilimia 99 ni Bongo Flava. Kwa mabadiliko ambayo albamu yangu na albamu zingine, kwenye albamu yangu kuna asilimia kubwa sana ya muziki wa nyumbani. Kwa watu wategemee kusikiza muziki wa nyumbani ambao umejitosheleza kuanzia beat, sound, melody, lakini story ambazo zimeandikwa kwenye baadhi ya nyimbo, kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Kwa nini First Born na si jina lingine?
First Born kwa sababu ni albamu yangu ya kwanza mimi kutoa. Mimi sijawahi kutoa album. Kwa hiyo albamu yangu ya kwanza kuzungumzia First Born inajieleza maana ya First Born ni nini. Yeah.
Okay.
Yeah.
Anyways, niliona ujumbe wako ambao uliandika kuhusiana na Aslay, kidhani kama uli appreciate kile ambacho alikifanya kipindi ambacho mpo Yamoto Band.
Yeah.
Niambie kuhusiana na Aslay, yuko kwenye albamu yako hii?
Yeah. Kikubwa unajua wakati mwingine unatakiwa umsifie mtu kama amekufanyia mambo mazuri kipindi uko hai, lakini pia unatakiwa umchane mtu kama amekufanyia mambo mabaya wakati uko hai. Sio mpaka akifa ndo unaanza kusema yule mwana alikuwa kavu sana au yule mwana alikuwa mtu mwema sana. Hapana, sio kitu kama hiyo. Kwa hiyo mimi nimejaribu ku express zile hisia zangu kwake kwa sababu Aslay ni mtu ambaye tulimkuta sisi mkubwa na wanawe kipindi tayari amesha hiti. Kwa sisi tulifika tulimkuta tayari star, tunakaa na star, lakini alikubali mwisho wa siku kutushika sisi mikono na tukaimba naye. Angekuwa msanii mwingine angekataa kuimba na sisi. Angekataa tu kwa sababu alishakuwa star, angemwambia mkubwa bana, hao watoe kwa design yao.
For sure.
Lakini mkubwa alimwambia bana, washike ndugu zako mtengeneze kama bendi, na tukafanya, na tushukuru bendi ilikuwa kubwa, ilifanya vizuri Tanzania na nje. Baadaye ikatokea kutokea ikavunjika, lakini bado still tunaishi vizuri kama washikaji, tunasalimiana, tunasapotiana.
For sure.
Kama hivyo kwenye album kuna wimbo upo Aslay ka participate. Kwa unaona jinsi gani mtu ana moyo mzuri.
Okay.
Tanzania tumezoea wasanii wa Tanzania kumsupport msanii mwingine akiwa bado hajajulikana ngumu. Yaani hawezi kabisa. Lakini yule alikubali kufanya kazi na sisi kipindi hatujulikani. Kwa ni mtu mzuri, nimeamua kumuelezea kwa watu wajue kwamba ni mtu wa design gani.
Okay.
Sio yeye tu, wote wasanii wote ambao tulikuwa tukiunda kundi la Moto Bendi, Mboso, Enoki, wote ni binadamu, sio watu.
Yeah.
Ni binadamu. Unajua kuna ubinadamu. Kwa hiyo tumebarikiwa ubinadamu licha ya kubarikiwa talent, ni watu ambao tunajua kuishi na kila mtu na tunajua nini hivyo.
Okay.
Yeah.
Ukimya wa Aslay kwa Beka Flavour labda una maana yote, kuna kitu ambacho labda unakiona kwa Aslay kina miss au kuna vitu watu wanavimiss kutoka kwa Aslay?
Mimi sioni kama kuna kitu kimemiss. Unajua kila kitu ni mipango, kila kitu ni mipango. Kwa hiyo ukimwona msanii yuko kimya ujue kuna vitu anafanya. Anapangilia ratiba zake kwa ajili ya kurudi kwa msanii. Muziki unajua biashara, unataka strategy nzuri. Wewe ukikurupuka kurupuka tu kuna vitu vinaweza kufeli. Tunajua Aslay ni msanii mzuri sana, sisi wenyewe hatuzipa. Mimi nilikuwa sijulikani, yeye ndio alitangulia kwenye muziki. Na wasanii wengine unajua Aslay katonga. Kwa hiyo ukimwona yuko kimya, tunajua uwezo wake, tunajua magoma ambayo ametoa mengi amehiti. Kwa hiyo ukimya wake mimi siwezi kujaji chochote, naamini na namuamini. Inawezekana anajipanga tu.
Okay.
Yeah.
Okay. Anyway, tukushukuru.
Yeah.
PK. Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV. Bongo Trendy TV.